Tunatakana tujue na tufahamu kwamba miji mitukufu ya Maka na Madina itakuwa ina ulinzi wa hali ya juu, na ile ni miji ya Waislamu wote, yani ile ni miji ya Waislamu wote. Leo ukimwona Muislamu anaochukia mji wa Maka au anachukia mji wa Madina, elewa kwamba huyo amepandikizwa chuki, amepandikizwa chuki kutoka kwa Mayahudi. Ni chuki ambazo zinapandikizwa kutoka kwa Mayahudi na wale maadui wa Uislamu, ili Waislamu wachukie ile miji yao ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ameiteua. Lakini ifahamike kwamba Maka ni mji wa Uislamu, kadhalika Madina ni mji wa Uislamu. Wanakusanyika Waislamu kutoka pande mbalimbali za dunia katika sehemu zile. Kwa hiyo mtu ambaye mwenye fikra potofu na miji ile, huyu fahamu kwamba amepewa pandikizo lilokuwa baya la chuki ndani ya nafsi yake, ndani ya moyo wake. Yampasa azindukane na arudi katika usawa na kuipenda ile miji ya Maka na Madina, kwa sababu ni miji ya Uislamu na ina historia katika Uislamu.